Mimi namuelewa Ester Bulaya sana. Kuna interest zake ambazo pia lazima kama binadamu, kama mwanasiasa lazima anazilinda. Unajua hata wakati tunazungumza na mzee wa Sira kuna namna pia alikuwa anajibu Alikuwa namna anavyofyatua fyatua ile. Sasa unasemaje? Si ukamuulize. Mimi sijui, umeelewa?
Mimi sijui.
Na bahati mbaya unapouliza swali, mtu anapokujibu huna uwezo wa kumkaba shingo, kwa nini umenijibu hivi?
Akalitoa.
Nijibu vile, umeelewa? Sisi tunapouliza mara nyingi lengo letu ni kutaka kujua, sio kumbagaza mtu na kuwasaidia watu kuelewa, kwa sababu ya nguvu ambayo mnayo kama nilivyosema ni kubwa sana, lakini hata namna mlivyo, kama Esther anasema bado sio mtu wa kustaafu, si ndio?
Of course na kuwasaidia watu kujua.
Watu wanakutarajia, wanatamani kujua kesho iko vipi, lakini bado pia una haki ya kutoa unachotaka kutoa na kuhifadhi, si ndio bana? Sisi tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, tumekupeleka peleka we sema hapa mwisho ndo sijaelewa elewa hapa kwenye maamuzi ya kamati kuu kufuta, maana sio kuwaondoa, kusema hamfai kuwa bungeni, kufuta kabisa, alafu una haki ya kupanda juu kwenda kukata rufaa kwenye baraza, si ndio? Baraza wananiambia halikuwasikiliza, mkatoka mkaenda mkafata utaratibu ambao wa kikatiba, mkaenda mahakamani. Mahakamani mkatakiwa mrejeshwe huku nyuma msikilizwe, hamjasikilizwa. Mimi hiyo inanitia shaka kwa sababu mpaka kufikia hatua hiyo sioni harmony. Unajua kuna ile amani ile na mahaba yanazidi kupotea kabisa. Yaani unasema hivi hawa watu wana nafasi ya kurudishwa au wana nafasi ya kusikilizwa tena? Ndio maana tunakuuliza, hey, kesho ikoje? Unafikiria nini? Namba 1 umesema Chadema, namba 2, namba 3, namba 4.
Chadema, Chadema. Namba zangu ziko 3 hapo.
Hii sasa kwani ni mwisho wa dunia namba ziko 3? Esther vipi? Esther vipi bwana?
Sasa
CCM kama Msigwa ni sehemu ya option yako.
kwa nini asiseme namba 6 nitajie 4? Leo nimetaja 3 na zishie 3 hapo hapo.
Kwa utazitaja kwa awamu.
Nimemwambia namba 3.
Unajua Esther umenikumbusha mwanangu mmoja, yeye ndo ameanza shule, alikuwa akafundishwa mwisho 10. Kwa hiyo nilipomwambia 11 akaniambia hakuna namba 11.
Haipo.
Yaani duniani, yani mwalimu wake kamfundisha mwisho 10.
Haya, sisi bana muda wetu umekwisha.
Kabisa.
Esther, labda kama una la mwisho kulizungumza, kwa sababu sio wananchi walioko Bunda peke yake ambao wanakusikiliza. Hata ukiwa unatetea maslahi utetei ya Bunda peke yake. Kuna sengine ambayo yanawagusa wao labda kwenye masuala ya miundombinu na barabara na nini, lakini unaizungumzia nchi kwa asilimia kubwa kwa mambo ambayo yanakuwa yanaendelea ambayo unayoona hayako sawa ama katika kumtetea mwananchi.
Kwa sababu unaizungumzia nchi, yes kabisa.
Cha mwisho ambacho ungependa kukizungumza?
Kikubwa nchi yetu kama tunavyosema ina zaidi ya miaka 60 imepata uhuru na tunazunguka kwenye maeneo mengine. Kuna vitu sasa hivi Tanzania kuwepo sio anasa, ni hitaji la msingi. Watoto wetu kusoma kwenye mazingira mazuri ni hitaji la msingi, sio anasa. Yaani leo ukisema tumejenga choo, yaani ni aibu kwamba unasema sasa hivi tumejenga choo, itakiwa kiwepo tena cha star kwa rasilimali tulizonazo na kwa umri wa nchi yetu ulipofikia. Kupata maji safi na salama si anasa, yanatakiwa yawepo kulingana na rasilimali zetu. Kupata barabara mjini na vijijini sio anasa na sio kitu cha kujisikia, yani lazima kiwepo. Yani kuna nchi zingine washamaliza huko, yani wanalami mpaka nyumbani, wanawaza kwenye mambo mengine sasa ya teknolojia kama ya kina Kipanya hapa. Yani washamaliza kwenye hivi vitu vya msingi, wanafikiria vitu vingine zaidi, na unakuta hao mataifa sisi tumepata uhuru zaidi yao. Kwa kikubwa ninachoweza kusema kama viongozi, tuna nchi moja tu ya kuipenda Tanzania, na Watanzania pia wajue hizi siasa zinawahusu. Sisi ndio tuko mule tunatengeneza nini? Hatima ya nchi yetu. Ili wewe upate maji, ili wewe upate barabara, unahitaji kiongozi bora. Kwa hiyo Chadema inapopambania reform za uchaguzi, sio tu kwa Chadema kushinda. Reform za uchaguzi zitamuingiza yoyote yule ambaye aliyechaguliwa kwa kura za wananchi.
Ili wewe umchague mtu ambaye umempigia kura, sio aliyetangazwa tu. Maana kuna tofauti, unaweza ukapigiwa kura na usitangazwe. Ili aliyepigiwa kura atangazwe, akienda kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano atajua nikicheza kuna wananchi watafanyaje, watanitoa. Na hiyo ukienda leo, tunachukua mfano wa Marekani, walikuwa chama kingine, wamezingua, wametolewa.
Wameweka mwingine.
Watu wakawa wanasema au Trump chizi. Wa Marekani wakasema hawa waliokuwepo sisi hatujalizika nao, tunamrudisha huyu huyu. Ndivyo vitu ambavyo tunavitaka na sio dhambi. Yaani tuna Tanzania moja, mtu akidai reform asionekane muhaini, si umenielewa tu, ili tu nchi yetu iende na upinzani.
Sawa. Umeelewa.
Utofauti wa siasa sio uadui. Tuko kwenye mfumo wa vyama vingi.
Vingi.
Ni kama mimi na wewe Feti tunataka tupite sebuleni, mimi nimepitia mlango huu, wewe umepitia mlango wa jikoni.
Wa pili.
Lakini tukiingia humu dhamira yetu ni moja, kuilinda Tanzania.
Tanzania.
Na Tanzania ikiwa na amani, mimi nawaambia hapa tuna nchi nzuri sana, tamu ya kuishi.
Asante sana.
Yeah.
Anaitwa Ester Bulaya. Mimi naitwa Feti. Caesar alikuwepo hapa, unaweza kumuita Kaizali ama unaweza kumuita Redemptus, lakini pia alikuwa na Masud Kipanya KP, mzee wa Lindi, na timu nzima ya Power Breakfast, Khan producer Tay ambaye alikuwa na sisi kutoka studio, Ntiba Shima producer, lakini pia na timu ya technical kutoka Clouds. Namuona
Jamani mkaribie, nimewaandalia breakfast hapa.
Bwana Sanka.
tunakaribia Bwana Sanka pamoja na wengine wote ambao tulikuwepo hapa.
Supu ya mbuzi, supu ya kuku na chapati za maji.
Mm.
Maana nimeamka saa 10 hapa.
Umepika mwenyewe? Asante.
Nimepika mwenyewe.
Haya, tutawahadithia mapishi ambayo tutakutana nayo leo.
Mm.